Imepatikana katika hifadhi ya maiti ya City. Mildred Odira aliripotiwa kutoka nyumbani kwa teksi, rekodi za hospitali ya Ruaraka Uhai Neema zikionyesha kwamba hakufika katika hospitali hiyo. Mauaji yake yanajiri huku polisi wakisemekana kuendelea na uchunguzi. Kupata kujua mengi kuhusiana na hayo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Hassan Mugambi. Hassan, awali ilikuwa tumearifiwa kwamba dereva wa teksi ambayo alitumia Mildred kwenda hospitalini alikuwa anazuiliwa na polisi. Kufikia sasa pengine uchunguzi umefikia wapi? Dereva huyo naye yuko wapi na ni kipi ambacho kinaendelea?
Dereva aliweza kuzungumzishwa na kisha baadaye kuachiliwa alipodai kwamba alikuwa amempeleka hospitalini na kumwacha kule Mildred, lakini zile picha za CCTV ambazo zilitopolewa kutoka katika hospitali hiyo ya Uhai Neema Ruaraka inasema zinaonyesha kwamba aliweza kuingia na ile teksi na kutoka bila mgonjwa huyo kuondoka katika teksi yenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho kiliweza kuwapatia familia yake na kuwaweka katika hali ya ati-ati, na ndiposa basi wakafika katika hifadhi ya maiti ya City hii leo kuweza kuangazia tu na kujua iwapo anaweza kuwepo kule ndani. La walipofika pale basi waliweza kuthibitisha ule uoga ambao walikuwa nao ama ile shaka ambayo walikuwa nayo iliweza kuthibitisha na kumpata akiwa katika hali mbaya zaidi, ikiashiria kwamba kulikuwa na makabiliano fulani kabla yeye kupoteza maisha yake, kama anavyotueleza sasa ndugu yake.
Tulikaa jana jioni kama familia, tukakubaliana kabla tujafanya chochote, kesho asubuhi turaukie Moi City Mortuary tuangalie kama yani, ingawa Akinyi alikuwa hapa yenyewe. Tulikuja asubuhi saa 2:30 tulikuwa tumefika hapa, tukapelekwa hapo kwa mochari, tukakagua mwili, tukapata enyewe aliuawa ile siku alifaa aende hospitali. Sasa mwili iletwa hapa siku ya tarehe 29 asubuhi. Naam.
Na labda mwili wenyewe kama umepata kuona uko katika hali gani?
Hali mbaya. Juu ni kama alidungwa na kitu hapa kwa kichwa, akawa na deep cut kwa forehead. Ukiangalia hapa pia alidungwa na kakitu sharp. Alafu ukiangalia hapa kwa kiuno pia ilikuwa ni kama alikatwa kiuno ikielekea kwa kitovu. Alafu huyu jamaa ni kama alimbeba akampeleka tena kwa barabara, gari ikapita juu yake. So ukiangalia miguu zote mbili zimevunjika vunjika. Swali tunajiuliza kama familia, alifanyia huyu nini akuje kumua kiunyama? Ya pili, ilikuwa pesa ngapi Milly alishindwa kulipa, ambapo ingeshita familia kulipa, ndipo akuje amue kiasi hicho? Hatujafurahia, hatujafurahia.
Poleni sana kwa yale yaliyofika, na Mungu aendelee kuwapatia nguvu wakati huu wa majaribio.
Asante.
Asante.
Wito
Wito wenu labda?
tunaomba Wakenya waombee hii familia. Ni hali mgumu sahi wako, lakini with prayers all is possible. Tunahitaji maombi na tena tunataka justice.
Naam, hivyo ndivyo alivyosema yule nduguye Mildred Odira akiwa pale katika hifadhi ya maiti ya City. Na sasa tuko katika kituo cha polisi cha Kasarani ambapo viongozi wakiongozwa na Millie Odhiambo ambaye ni mbunge wa Mildred Odira kule nyumbani, na aliweza kufika hapa na kusema kwamba yuko ndani kwa sasa, anazungumza na OCPD wa eneo hili waweze kutambua tu ni wapi haswa mwili wake ulipatikana, kwani ni maafisa wa polisi kutoka kituo hiki waliopeleka mwili ule katika hifadhi ya maiti ya City baada ya kuokota katika eneo la Mwiki hapa jijini Nairobi. Haijabainika hadi kwa sasa ni nini hasa kilipelekea mwanadada huyo kuweza kuuawa kwa njia ambayo aliuawa, lakini Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo maafisa wa polisi wataweza kunasa baadhi ya watu ambao pengine walihusika kwa njia moja au nyingine katika mauaji hayo. Mwanahamisi.